Kuna tukio gani hapa kwako?
Tukio langu leo pambe.
Mm.
Maana huyu babu nimemchoka.
Yes.
Kanifanyia vimbwanga we.
Mm.
Kaniletea kunguru mimi.
Eh.
Kaingia nani, kaingia yeye mzima mzima.
Eh.
Yaani alichokifanya leo sasa ndo sijakipenda hata kidogo.
Eh.
Yaani babu leo katuma mtu.
Yuko wapi huyo?
Nadhani mnamuona.
Eh. I say. Si mtoto yule kabisa yule.
Ehe.
Sasa eh.
Ndo kaniletea mtoto kwamba eti aje kunijaribu mimi, mtoto akabeba na bidawa yake ametumwa aje kunimwagia ndani nyumbani kwangu. Mimi mwenyewe mzito.
Eh.
Na ananijua kabisa mimi mzito. Nilishamwambia kwamba mimi mzito, lakini hataki kuelewa. Haya, amekiona sasa ilichomtokea mjukuu wake.
Sasa Mama Salama, ugomvi wenu wewe na mtu mzima mwenzio, kwa nini mnamuingiza mtoto?
Yeye ndo amekosea kumtuma. Mimi sijamtuma huyo mtoto.
Mm. Eh.
Katumwa na babu yake. Si unaelewa?
Eh.
Katumwa na maana aje kumwaga dawa kwangu.
Sasa Mama Salama mtu mzito, na hicho mkononi ni nini sasa?
Mambo yangu haya.
Hicho hebu tukione kwanza.
Nikiwa na vitu kama hivi lazima nijitrendishe. Leo natrendisha yani kwamba mimi mshirikina mpaka mshirikina tena.
Hebu watazamaji wetu wanataka wakione, hebu tukione.
Niko live yani mambo yenyewe ushirikina tu, nimechoka.
Kwa hiyo hicho ndio kimekufanya uweze kumkamata yule mganga.
Yaani yule nyumba yangu yenyewe nzito nimeizindika hiyo.
Mm.
Yaani nimeizindika, nina mazindiko kama yote.
Aisee, wa wapi huyu tena?
Oh, mambo yenyewe huko Sumbawanga.
Sumbawanga hiyo. Kwa hiyo ni ana nguvu kuliko mganga.
Zindiko la hapa Nigeria. Nilimwambia mwenzake mimi Nigeria kwangu jino tu.
Okay, sasa unamsaidiaje yule mtoto aweze kutoka kule?
Ule mtoto mimi nitamtoa.
Eh.
Ila yeye ndo aseme
Mm.
Nimetumwa na babu.
ametumwa na nani?
Nimetumwa na babu.
Umetumwa na babu kuja kufanyaje? Eh, mpaka anaogopa kusema. Amekutuma uje kwa Mama Salama. Eh, mmemgandisha hawezi kuongea mdomo.
Ataongea tu.
Mfumbue tu. Umetumwa uje kwa Mama Salama.
Ataongea.
Eh, mfungue mdomo.
Nakwambiaje?
Eh.
Mimi kwa sababu na mimi ni mtu mzima na ninajielewa, huyo ni malaika tu.
Mm. Basi naomba utushushie huyo basi hata tupate kuongea naye kidogo.
Kumshusha nitamshusha.
Ndio.
Ila ndio nataka nimuonyeshe yule babu nilimwambia nani mitrendisha kwangu haipoi. Ndio nishamtrendisha huyo mjukuu wake. Nishamweka live.
Unaweza ukatushushia tuongee naye kidogo hapa.
Kumshusha nitamshusha kwa sababu amekaa kwa nguvu zangu mimi.
Eh.
Alitumwa tu aje na hivyo vidawa vyake, sasa sijajua alikuja kuvimwagia nini, anajua yeye na babu yake.
Eh. Eh. Umefika fikaje hapa?
Mambo hayo mgandisho huo.
Aongei hapa.
Ataongea nini?
Babu amekuleta? Eh, aongei.
Atamleta babu, amletea babu hapo, yani babu alipokuwa anapita na ndege yake, ndege imegoma.
Basi msaidie umshushe tu.
Nitamshusha. Ndio nilikuwa nataka nimuonyeshe babu yake kwamba mimi kiboko ya uchafu.
Ah, basi babu ashaona hapo. Sasa tusaidie babu yake aweze kufika basi amtoe yule.
Kwa hiyo nafikiri babu yake hayupo.
Eh.
Babu yake anazunguka baba, ila siwezi kukuonyesha. Sitaki kumdhalilisha leo.
Kavaa nguo hajavaa?
Kala kanija yani na hiyo suti alopiga mjukuu wake naye kapiga suti kama hiyo.
Nyie mnanionea, mimi nimetumwa na babu.
Kwa hiyo yuko na trend hapa hapa. Eh, umetumwa na babu?
Na babu yake yupo, yeye mwenyewe hamuoni. Unajua kama mimi mbaya. Babu yupo hapa anazunguka zunguka sababu haelewi cha kufanya, hajui atamtoaje, hajui atafanyaje mpaka mjukuu wake atoke hapa.
Se, jamani, kama mnavyoona hivyo wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa chaneli yetu. Tuliambia toka zamani Mama Salama bwana mtu mzito. Nadhani leo mmeona yule aliyokamatwa ametumwa, yani yeye nimetumwa na babu, nimetumwa na babu, mnanionea kama mnavyosikia hivyo.
Mimi nimetumwa na babu, nyie mnanionea.
Ase, mambo mbona pambe haya.
Mimi nimetumwa na babu, nyie mnanionea.
Basi Mama Salama tushushie huyo mtoto.
Mwani mshusha na utamuelewesha babu yako huko nilipokutana na Mama Salama mtumbadi.
Eh. Eh.
Nilimwambia mwenzake mimi sio yeye tu nilokuwa namtegemea.
Mimi nimetumwa na babu, nyie mnanionea.
Na waganga wangu mimi wanajaa icha mpaka wanabebana. Sasa uje kuniambia wewe babu yako mdogo sana huyo wewe. Uone umenasa hapo.
Basi mtoe mtoto, mtoe mtoto.
Namtoa.
Haya. Kusogezea visa, mikasa na mambo mbalimbali yanaendelea kutrend, and this time tupo katika kona ya Mama Salama. Kuna bonge la jambo limeweza kutrend hapa. Nadhani unakumbuka kuna mtoto huyu ambaye tumekaa naye hapa karibu, alikuwa juu ya bati la Mama Salama pale juu, na mara baada ya kuweza kumshusha basi tumeshuka naye hapa ili kuweza kujua, na tumejaribu kuweza kumuuliza maswali mengi lakini tumeshindwa kuweza kupata jibu. Moja kwa moja tunamwelekea Mama Salama, yeye ndio aweze kutufafanulia nini ambacho kimejiri kutoka kwa mtoto huyu. Mama Salama, habari?
Safi.
Shikamoo.
Marahaba.
Mama Salama bwana, nakuona leo katika muonekano mpya kabisa. Nakuona kuna kitu umeweza kufunga hapo mkononi. Ni nini hiyo?
Dawa
Dawa nini? Kichwa, tumbo, miguu au ni nini haswa?
ni kinga ya mwili wangu.
Sasa kinga ndio ifunge mkononi?
Sitaki kuitrendisha, ila leo nimeitrendisha ili watu wote wenye husuda na mimi wajue kwamba mimi mtu mzito jamani. Hata huyu sio kwamba kaganda pale juu ya bati kwa kupenda. Huyu alitumwa.
Mimi nilitumwa na babu.
Unaona ametumwa huyu na babu.
Atumwa na babu.
Sasa babu yake nataka kumuonyesha kwamba mimi ni mzito.
Mimi nilitumwa na babu.
Japo wakati anamtuma alijua mimi nipo, afu mimi nyumbani siku jana sikuwepo.
Mimi nilitumwa na babu.
Nimerudi asubuhi na nakutana naye juu.
Se, mtoto nilitumwa na babu, nilitumwa na babu, nilitumwa na babu. Sasa kwa nini umkamate mtoto mdogo usimkamate babu yake?
Sio kwa kumkamata kwangu mimi, naelezea maana ya kinga na nyumba yangu pia nimeizindika.
Yes.
Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo mtu yoyote anayekuja kwangu na usda ndo anaganda kama hivi.
Mimi nilitumwa na babu.
Alitumwa sasa na babu yake anakwambia.
Sijakataa. Kwa hiyo mwenye makosa ni babu.
Kwa nini usimkamate mwenye makosa ukamkamata huyu asiyekuwa na makosa?
Na ndio maana aliona ataaibika, ndio maana akaamua kumtumia mjukuu wake.
Haya. Sasa ameshakamatwa, ameshawekwa pale juu na tumemuona amedhalilika mtoto, tumeshamtoa, tumemshusha hapa chini. Nini ambacho unataka kukifanya sasa ili kuweza kuweka mambo katika usawa?
Nitakachokifanya mimi, maneno ninayoongea hapa nadhani atakuwa anayasikia. Na mimi naongea ili akampe ujumbe babu yake kwamba mimi hawaniwezi.
Hawakuwezi.
Ehe, hata kidogo. Yaani akae kwa kutulia. Babu yake haniwezi na wala simuogopi. Yaani kwa vyovyote anavyotaka yeye mimi niko tayari. Na hapa ndo kashaligalambua, ndo kaanzisha bifu. Nimemwonyesha tu action ndogo. Sasa bifu ndo limeanza mimi na yeye.
Ni babu yule yule ambaye alikuletea kunguru usiku?
Aliniletea kunguru. Akamtupia kitandani ile siku, na mimi kidogo nilikuwa nimeipoteza.
Yes.
Nilipoiweka kwenye pochi nilikuwa sikumbuki ni pochi gani. Kwa hiyo yule kunguru kweli akafanikiwa kuingia mpaka ndani.
Mpaka ndani pale.
Ila alipofika nilivyochukua nani yule kunguru akaa pale, nimemshika kile alikuwa tayari kashakufa.
Kashakufa.
Ina maana alivyoondoka kitandani akafa.
Kafa.
Akaja na yeye mwenyewe hiyo siku. Nimelala kanisimamia kwa mbele, nikamwambia wewe hizo ni advertise ndogo sana, mimi siziogopi.
Yes.
Hasa hii ya leo ndo kafanya funiko. Alichonikela na kumtumia mtoto.
Na babu. Mimi nilitumwa na babu. Nyie mnanionea.
Unamsikia anavyosema mtoto? Unamsikia? Unamjibuje?
Mimi simuonei na mimi sijamuonea. Mimi nilichokifanya ni kinga ya nyumba yangu ndio ilowavuta akadondoka.
Masalama, una mtoto na unaye mdogo kama huyu.
Na watoto. Na ndio maana sitaki ekaeka, nilimwambia tunamtrendisha ili babu yake ajue nimemtrendisha na alichokifanya kwake mimi akisaidii chochote, atafute uchawi mpya.
Nina maoni kidogo. Unaweza ukamuita babu yake huyo ndio ukamwadabisha na huyu tukamwacha aende.
Huyu anaenda, unafikiri aende?
Yes.
Namruhusu aende. Ila najua atakapofika kwa babu yake atamuelewesha kwamba mimi niliponituma kwa mama Salama, mama Salama ni mzito. Picha linaanza kwanza, ndege imeyumba ikadondokea juu ya bati kwake.
Yes.
Umeshaelewa eh? Kwa hiyo amwambie babu yake haniwezi. Yaani apambane, aende akatafute dawa upya. Haniwezi.
Na ina maana siku ya kwanza ambapo babu mwenyewe alikuja ile mara baada ya kuweza kuleta kunguru, alikuja na ukamuona. Mbona ukuweza kumgandisha yeye ukaja kumgandisha mtoto kwamba dawa zako hazina nguvu kwa babu yake?
Sio hazina nguvu. Nilikwambia, nadhani ninarudia tena. Nilisahau nimeiweka wapi. Yaani unapoona nimevaa jidera, jua hii mzigo uko hapa. Kwa hiyo nilisahau nimeiweka wapi. Leo ndo nimeiona baada ya kukuta lile tukio, nikasema hapa sasa inabidi nijiongeze.
Aha.
Vulugua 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 mavitu, wewe utumwe hadi na babu, utatumwa sana. Na inaonekana wewe ni kazi yako na wewe kwa sababu hajaanzia nyumba hii tu. Ina maana babu akiwa na mambo yake, kumbe yule pia sio mganga, pia mchawi mchawi.
Ah, yule babu.
Kwa nini amtumie mtoto? Kapewa hadi na dawa hizi. Aje animwagie. Sijui anajua mwenyewe kaambiwa amwage wapi na wapi, anajua yeye. Hizi ni dawa.
Naweza kushika Masalama au nitapigwa shoti?
Shika nishazi upigwi shoti. Mimi nishafanya mambo yangu, wewe ndio maana nimevaa hii kinga.
Na hii dawa ni ya nini?
Muulize, mimi unaniuliza najulia wapi dada wa watu?
Hii. Hii ni ya nini?
Yapa kumwagia kitandani.
Ya kumwagia kitandani kwa Masalama. Na hii
Kumwagilia juu ya bati kwa masalama.
Aha, juu ya bati kwa Mama Salama.
Unaona? Sasa dawa zake kaganda nazo, yani eka eka. Hana alichoniweza mimi. Babu yako kamwambie, nimekutana na mama Salama, anaamsha hatari. Ni mbea wa mtaa, ni shangingi wa mtaa, yani nina vipaji vyote.
Umesahau
Chuda ni magonga wa zamani, yani msela wa zamani.
mshirikina wa mtaa.
Mshirikina OG, sio kuwa na baya, mshirikina mwenye waganga wangu wanaojaa icha.
Sasa wajaicha wanapata siti yote.
Wote na wengine wanapakatana.
Sasa Mama Salama, usela na uchawi wapi na wapi?
Mimi mshirikina, sio mchawi.
Ah, sio mchawi. Usela na ushirikina wapi na wapi?
Kibosi tu.
I see. Naweza nikaichukua hii kidogo.
Hiyo ndo mbaya hiyo, muulize mwenyewe.
Hii mbona uachii?
Babu alisema siachie kila sehemu napoenda.
Kwa hiyo haiachiwi Mama Salama.
Kwa ndo gia hiyo ya kupiga ndege iende.
Azwa nayo hiyo mambo.
Inaonekana mambo hayaendi. Sasa huyu alikuja kwa njia ya ungo. Ila kwa hapa atakavyoondoka nitamuondoa tu kwa staili ya kawaida, aondoke kwa miguu ili aende akiwa anatrendisha hayo mavazi. Mtaa mzima umuone na mpaka anapoingia ndani kwao wamuone.
No, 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 no. Nakosea Mama Salama. Huyu sio ambaye amefanya hivyo. Ili tukio unatakiwa ulifanye kwa babu.
Ili akiwa babu yake anamtuma, asiwe anakubali kwenda kila safari.
Hapana. Sababu ni kama mtoto unapomtuma dukani kununua unga. Akikosea kesho akikosea akaleta unga wa mandazi baadaye unga wa ugali, sidhani kama kesho utashindwa, atakuogopa kumtuma tena kwa sababu ya ile tukio ambalo amelifanya. Hapana.
Muondoke kwa staili gani?
Nenda kamwambie mwenye duka kwamba bwana, umempimia mtoto wangu kitu ambacho sijakitaka, ndio uende kwa mganga.
Yaani mimi kwa yule baba siendi, na sio kwamba hapa hayupo. Yupo na ananiona. Na mimi namuona. Ndio maana hii dawa. Yupo hapa anazunguka zunguka, hata yeye mwenyewe huyu hamuoni. Mimi namuona. Kwa sababu gani mimi namuona? Hii dawa inanifanya mimi namuona. Na yeye alichokifanya anaogopa kujitokeza, na mimi siwezi kuwafungua macho nyenyewe mumuone, sitaki kumdhalilisha.
Hebu nifungue mimi peke yangu.
Sikufungui. Yaani huyo akweka hapo ujumbe nampa mjukuu wako na wewe unakufikia. Sio kama umesimama hapo unioni wala unisikii. Na kuona tena vizuri. Ulichokifanya aibu yake umeiona.
Chawi leo.
Sasa njoo wewe mwenyewe. Mimi nataka uje wewe yani ile tukutane yani wenyewe kwa wenyewe mamamba.
Kwa mkikutana inakuwaje? Mnazipiga au inakuwaje?
Kana itafahamika.
Mnatumia makombora ya kawaida au mnazichapa tu kama za Mwakinyo na Mandonga?
Mambo yenyewe mandonga kutetema tu.
Unazipiga kweli kweli.
Anapewa mibao mchomoko huyo.
Sasa Mama Salama ako kadude, mimi naweza nikakapata labda hata kwa dili.
Haka. Ukitaka na kupeleka mambo yenyewe ganganya ndio wao sasa hivi ukimpeleka mtu anakuja kumtibu na muhasimu wako, wewe unamuelewa. Kwani mimi bifu langu na yeye si mambo hayo? Mimi nimempeleka Mama France. Yeye kaenda kanichanganya mafaila na mtibu hadi Mama Latifa. Inahusiana nini?
Ah, ndio ugomvi ulipoanzia hapo.
Ndio bifu letu limeanzia hapo. Na bifu letu hili ndo kwanza yani linaanza. Si unanielewa? Yaani bifu bado bichi. Mimi nitadili na wewe. Sikuogopi na kuambia tena. Yaani sikuandafii. Mimi ndo Mama Salama. Yaani sikuogopi kiukweli. Yaani hapo umebipu fire.
Mpe mkono mshindani.
Ehe, habari ndio hiyo.
Sasa si unamuona, mpe mkono mshindani.
Nimpe mkono wa nini? Mkono anapewa huyu. Ana mchawi mchawi kama huyo mkono anapewa. We.
Da, Masalama pambe sana, ni Masalama pambe. Vipi kuhusiana na wale wenzio sasa? Wale ambao walikuwa wanakuchukulia poa poa, inakuwaje saizi? Wale akina Madija nini?
Ndo waone. Na mimi kazi yangu ni kurekebisha.
Tabia.
Huyu nataka nimrekebishe babu yake kwa sababu asiwe anachukua watu anawachukulia poa poa. Lazima uangalie huyu mtu ninayemtibu.
Mimi nitumwa na babu alafu nyie mnanionea.
Unamwonea.
Kuonewa hajaonewa na mimi, kaonewa na babu yake, kwa sababu mimi kwangu ndo zindiko langu. Na maana sio yeye tu, yoyote atakayekuja lazima anase.
Kwa hiyo ameingia kwenye mfumo.
Yaani kaingia tu, ndege imekataa, imegonga mwamba. Imeisha hiyo.
Sasa ni kosa kubwa sana mtu kuingia kwenye mfumo. Babu kaingia kwenye mfumo.
Babu kaingia.
Na vipi wewe unaenda katika mambo haya ya kishirikina, ikitokea labda mwanao na umemtuma katika tukio kama hili alafu akanaswa, utajisikiaje?
Kwa kweli kama mzazi nitajisikia vibaya. Ila mimi sina nia mbaya na huyu mtoto, wala sina kitu kibaya nitakachoweza kumfanyia zaidi ya kumwachia aende. Ila ni kwa nataka nimuone, alafu nimpe ujumbe wangu aufikishe kwa babu yake kwamba mama Salama akasema hakuogopi na anakutaka uendelee kuja kwake kindakindaki, ndo atakuonyesha kwamba yeye ni konki wa washirikina.
Konki wa washirikina vipi? Mna chama chochote cha washirikina mtaa huu?
Ah, niko mwenyewe, sina chama, mi jeshi la mtu mmoja.
Wale masela masela rafiki nini au washikaji zako?
Kila mtu ana ushirikina wake. Mi wangu ndio huu, mnauona ulivyopambe wa kugandisha watu. Ushirikina wangu unaamsha hatari.
Ngoma Sumbawanga hiyo. I say, yani natekewa mpaka nashindwa namna ya kuongea. Na mtoto huyu unamwachia saa ngapi sasa aondoke kuanzia sasa?
Mkimalizana tu na nyinyi namwachia.
Kwa hiyo sisi tunavyozidi kuchelewa, neno la mwisho au mwambie mtoto neno ambalo nataka aweze kumpelekea babu yake mganga.
Amwambie tu Mama Salama hakuogopi na umeona kazi yake, atamuelezea mateso aliyoyapata kuanzia saa 8 mpaka kuna chwea.
Mwambie sasa yeye hapa anakusikia na anakutazama hapa.
Akamueleze babu yake, mimi simuogopi. Akamwambia babu yake, Mama Salama hakuogopi. Na bifu ndo umelianzisha, yeye atalimaliza.
Anakusikia vizuri. Kwa hiyo bifu
Sasa kumpa maneno mengi sana akamuelemea, mengine akayasahau akayapoteza njiani.
Bwana, hii ni dunia bwana. Wanasema dunia ina mengi. Kama hujayaona basi jaribu kuzunguka zunguka, unaweza ukayakuta. Haya ndiyo ambayo tumekuta katika kona ya Mama Salama hapa, akiweza kumkamata mtoto ambaye aliweza kunasa juu ya bati, na mara baada ya hivyo basi tumeweza kumshusha kwa ajili ya kujadiliana mawili matatu hapa, na tumekwisha kumaliza hivyo. Ni kuomba uendelee kwa pamoja nasi. Mtoto anaondoka, anarudi, na mara baada ya kufika kule basi tutazidi kuendelea kujua nini ambacho kitatokea kule kwa mganga ambaye atakwenda kuzungumza mengi zaidi kutoka kwa mtoto huyu ambaye amepewa maagizo na Mama Salama. Kama mara yako ya kwanza kutembea katika chaneli hii, ni kuombe ubonyeze button nyekundu upate kusubscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.